Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika hii biriani ya kuku rahisi na tamu ajabu. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Kwa mahitaji utahitaji kikombe kimoja, mimi nimetumia basmati mchele uliooshwa vizuri kama hivyo. Unaweza ukatumia kiwango chochote. Alafu nitaweka maji ya moto na nitauroweka kwa lisali moja. Okay. Alafu nitachukua robo ya kuku ambayo nimetumia mguu, nitaweka robo kikombe cha mtindi, kijiko kimoja kidogo cha chumvi, kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga, paprika, bizari nyembamba, mdalasini, garam masala na pia dania ya kukaushwa. Alafu nitaweka thomo iliyopondwa na tangawizi pia kijiko kimoja. Alafu nitanyunyiza na limau kama hivyo, na nitaweka robo kijiko cha manjano na nitachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri kwenye kuku wangu. Alafu nitaongezea na kuweka kijiko kimoja kikubwa cha mafuta. Mimi nimetumia zaituni, unaweza ukatumia yoyote yale, na utaendelea tena kuchanganya vizuri. Alafu utamfunika kuku wako na utamweka kwa fridge kwa dakika 30. Alafu kwenye kikombe chenye maji robo utaweka kijiko kimoja cha zafrani kama hivyo na utairowesha. Sasa hivi kwenye karai yako utaweka mafuta kama hivyo na nitakata kitunguu kimoja kikubwa kama hivyo. Na nitakaanga kitunguu changu mpaka kiwe golden brown. Okay. Baada ya kitunguu changu kisha kuwa golden brown kama hivyo, nitakitoa kwenye karai na nitaweka pembeni. Alafu sasa hivi kwenye sufuria yako utamweka ule kuku kama hivyo. Na utampika kwa moto mdogo mdogo mpaka aive kabisa. Na baada ya kuku wetu akishaiva kama hivyo, nitaweka kijiko kimoja cha dania. Unaweza ukaweka fresh kama unayo, mimi nilikuwa sina. Utaweka kama hivyo. Alafu utaweka ule mchele wako uliorowesha kama hivyo, na utaongezea na zile vitunguu uliovikaanga. Alafu utawekelea tena mchele hivyo hivyo na vitunguu mpaka utakapomaliza mchele wako na vitunguu vyako. Okay. Alafu nitaweka na kikombe kimoja cha maji ya moto kama hivyo na chumvi kiasi, na utaufunika mchele wako na upike kwa moto kiasi kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 utakuja kuweka ile zafrani na utapika tena kwa moto mdogo kama dakika 5 tena.
Na kama unavyoona sasa hivi wali wetu ushakauka vizuri, na sasa hivi utaupakua kama hivyo. Na kama unavyoona biriani yetu ipo tayari kuliwa, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Utanyunyiza vile vitunguu ulivyokaanga kwa juu kama hivyo, na pia utapambia kwa zabibu kama utapenda kama hivyo. Unaona, tamu tamu sana. So kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwalete mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona, bila afya na maasalama.